Yetu kuu ni kwamba uhaba wa mafuta unatarajiwa kupungua katika siku zijazo baada ya serikali kutoa shilingi bilioni 34.4 kuwalipa wasambazaji mafuta. Pesa hizo, mtazamaji, zitatumiwa kukamilisha masalio ya ruzuku kwa wasambazaji mafuta chini ya mpango wa kupunguza bei za mafuta. Hata hivyo, mtazamaji, wauzaji mafuta wamesema Wakenya watalazimika kusubiri kwa muda wa wiki moja kabla ya hali ya kawaida kurejea katika vituo vya mafuta.
Tangu wiki iliyopita Wakenya wamekuwa wakikumbwa na uhaba wa mafuta huku foleni ndefu na vituo vitupu vya mafuta vikishuhudiwa. Hali hii imesababisha wafanyabiashara walaghai kupandisha marudufu bei ya mafuta kwa lengo la kujipatia faida kubwa kutokana na uhaba huo. Uhaba huo wa mafuta umesemekana kusababishwa na mzozo kati ya serikali na wauzaji mafuta kwa kukosa kutoa pesa za kuwasaidia wauzaji hao. Ili kushughulikia uhaba huo, serikali imetoa shilingi bilioni 34.4 ambazo ilikuwa ikidaiwa na wauzaji hao wa mafuta baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutia saini mswada wa makadirio ya bajeti ya ziada. Mnamo mwezi Aprili mwaka jana, serikali ilianzisha mpango wa kupunguza bei za mafuta ili kukinga wateja dhidi ya ongezeko la bei ya mafuta katika soko la kimataifa. Kulingana na takwimu za Wizara ya Fedha, serikali imetumia shilingi bilioni 36 kupunguza bei ya mafuta. Kulingana na Wizara ya Mafuta, serikali inadaiwa masalio ya shilingi bilioni 13 na kampuni za mafuta. Licha ya malipo hayo, wasambazaji katika sekta ya mafuta wamesema Wakenya wataendelea kukumbwa na uhaba wa mafuta katika muda wa wiki moja ijayo kabla ya usambazaji wa kawaida kurejelewa.
If you delay here for 1 hour, it delays the end point with several hours. If you delay this place with 1 day, it will take about 4 days to wet the other areas. Now it has taken over 2 weeks without products moving. So even if they unlock today, even if they open the taps today, we expect the country to be wet by maybe in about 10 days or so.
Wauzaji wa mafuta wamesema wamepata hasara kubwa kutokana na mzozo huo ambao unatarajiwa kuzidisha ada zinazotozwa na wahudumu wa meli.